Swali la kwanza tutauliza Mheshimiwa Festo Richard Sanga, mbunge wa Makete.
Asante Mheshimiwa Spika, naomba swali namba 66 sasa lipate majibu ya serikali.
Majibu ya serikali kwa swali hilo, Mheshimiwa Naibu Waziri Dr. Festo Dugange, tafadhali.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Festo Richard Sanga, mbunge wa jimbo la Makete kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, Halmashauri ya Wilaya ya Makete katika mwaka wa fedha 2013/14 ilitenga eneo lenye ukubwa wa ekari 3.1 kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha kisasa cha mabasi. Mheshimiwa Spika, katika mwaka wa fedha 2014/15 halmashauri ilianza ujenzi kwa gharama ya shilingi milioni 40. Katika mwaka wa fedha 21/22 halmashauri imepanga kutenga fedha kwenye mapato ya ndani ili kuendelea na ujenzi wa kituo hicho. Mheshimiwa Spika, serikali inaishauri halmashauri ya wilaya ya Makete kufanya tathmini ya ujenzi wa kituo cha mabasi na kuandaa andiko ili kutafuta vyanzo vya fedha kwa ajili ya ujenzi. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Asante sana Mheshimiwa Festo, nimekuona. Uliza swali lako.
Asante Mheshimiwa Spika. Pamoja na majibu mazuri ya serikali, lakini nilikuwa napenda kumfahamisha Mheshimiwa Waziri kumuuliza maswali mawili ya nyongeza. La kwanza, Makete ya mwaka 2014 na Makete ya sasa ni ya tofauti sana. Kutokana na utekelezaji mzuri wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Imejengwa lami ambayo imefika hadi Makete, na kwa hiyo mabasi kutoka Dar es Salaam na mikoa mingine yameshaanza kuingia Makete tayari. Je, serikali iko tayari kutupatia fedha kutoka kwenye mpango wa miradi ya kimkakati Makete ikapata kituo cha mabasi kizuri ambacho kinaendana na uhitaji mkubwa wa sasa ambao tuko nao? Lakini jambo la pili, Mheshimiwa Naibu Waziri, nilikuwa naomba kukuomba baada ya bunge hili kama itakuwa tayari kwenda ku Makete kwa ajili ya kuangalia uhitaji ambao ni mkubwa wa kituo cha mabasi pale ndani ya wilaya ya Makete. Asante Mheshimiwa Spika.
Majibu ya swali hilo kutoka kwa mbunge wa Makete Mheshimiwa Festo Sanga. Mheshimiwa Naibu Waziri, tafadhali.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais na TAMISEMI, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Festo Richard Sanga, mbunge wa Makete kama ifuatavyo. Kwanza naomba Mheshimiwa Spika nianze kumpongeza sana Mheshimiwa Richard Sanga kwa kazi kubwa sana anayoifanya ya kuwatetea wananchi wa jimbo la Makete katika miradi mbalimbali ya kiuchumi lakini pia ya kijamii. Lakini pili, nimhakikishie kwamba serikali inatambua kwamba baada ya utekelezaji mzuri wa ilani na barabara ya lami kutoka Njombe kwenda Makete na itatoka Makete kwenda Mbeya, mji wa Makete utafunguka na una kila sababu ya kupata stendi ya kisasa ya mabasi. Na ndio maana katika jibu la msingi, na naomba niendelee kusisitiza kwamba tunawashauri halmashauri ya Makete waandae andiko la kimkakati la ujenzi wa stendi ya mabasi ya kisasa ambalo litaonesha business plan yake na uwezo wa kulipa fedha zile, ili tuweze kutafuta vyanzo vya fedha iwe serikalini au kwa wadau mbalimbali, lakini pia na mapato ya ndani ya halmashauri. Lakini pili, niko tayari kuambatana na Mheshimiwa mbunge baada ya bunge hili, naomba tutakaa tupange ratiba yetu tufike pale pamoja na mambo mengine tuangalie ujenzi wa stendi ya kisasa ya mabasi. Asante Mheshimiwa Spika.